Okay, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. They call me Talent 44 all the way from Dar es Salaam, Tanzania. Leo tuko hapa kwa ajili ya kuelekezana namna gani ambavyo tunaweza tukamix vocals zetu like a pro. Nikisema like a pro, namna ya kumix vocal as a professional producer. Hakuna kungaunga, hakuna bla bla. So let's listen our track, then baada hapo tutarudi kwa ajili ya kuelekezana. So first of all tutakwenda kuisikiliza ikiwa iko mixed, na baada ya hapo utakwenda kusikiliza nikiwa nimesha mixed vitu vyote. Let's do it.
Ladies and gentlemen, okay. You know what? This song dedicated for all beautiful ladies. Oh, wow, wow. I call my pretty girl, pretty girl, I love her when you feel.
So then now tutasikiliza ikiwa full mixed.
Ladies and gentlemen, okay. You know what? This song dedicated for all beautiful ladies. Oh, wow, wow. I call my pretty girl, pretty girl, I love her when you feel it bad. Every got it when you are here, you are about this real.
Okay, welcome back again, welcome back again. Kama ndo kwanza unafungulia channel hii, basi jua tuko hapa kwa ajili ya kuelekezana leo how we gonna mix our vocal like a pro. So stay tuned and don't go anywhere. So first of all, hii ni vocal yangu mwenyewe. So this is my track and sijafanya mambo mengi humu ndani, just nimeweka melody tu.
I call my
So kitu cha kwanza ambacho nilifanya, nitakwenda kufunga kwanza effect zote na nitakwenda kuelezea moja baada ya nyingine kwa nini ilifanyike na kwa nini. Kwanza tulipitch
I call my pretty girl.
auto tune, so nilikuwa nimeweka full, yes, kwa ajili ya kupata ile ladha. Unajua wengine sio waimbaji, lakini ni kitu ambacho unaweza ukafanya katika mixing zako zote kwa kuzingatia hizi njia ambazo nakuwa nakupa. So first of all, auto tune ilikuwa full, lakini nilitumia harmonize kwa ajili ya kupunguza ile auto tune isije kuonekana full sana katika sauti yangu, kwa kupata ile natural kidogo. Unaona?
I call my pretty girl, pretty girl, I love her when you feel it bad.
Yo, so hicho ndio kitu cha kwanza. Na kitu cha pili ilikuwa ni kutoa uchafu katika vocal. So nimetumia hii RX Cum Voice Denoise. Hizi ni preset za iZotope, zipo nyingi sana, kolokolo kibao sana, yes. So ni nzuri sana.
I call my pretty girl, pretty.
So nilikuja kuchagua preset ya hii hapa, yes, lead vocal noise suspensor, yeah.
I call my pretty girl, pretty girl.
So tukiizima,
I call my pretty girl, pretty girl, I love her when you feel it bad.
tukiwasha,
Every got it when you are here.
so kuna some noise kidogo inakuwa inakata, inapunguza. Kwa kitu cha kwanza nilikuwa nimeweka auto tune, na kitu cha pili nikaja nikatumia hiyo RX voice denoise kwa ajili ya kukata makelele katika vocal yangu, sababu sometimes tunapokuwa tunarekodi lazima vocals zinakuwa na makelele kidogo. Na kitu cha pili nilikuja kutumia EQ kwa ajili ya kutengeneza vocal yangu sasa ikae vizuri. Ni FabFilter EQ na wengi tunayo, so nitakwenda kuireplace ili muweze kuelewa nilifanya kitu gani. Lakini hapa nilikuwa nime multiband, unaona.
I call my pretty girl, pretty.
So first of all nilifungua, then nikaja kukata ile round ambayo mimi nilikuwa sihitaji ya vocal ambayo inakuwa haitumiki.
I call my pretty girl, pretty girl, I love her when you feel it bad. Every got it.
So hutakiwi kukata sana kihivyo, sababu sometimes ukikata sana unakuwa unapoteza ile natural ya vocal ya msanii.
I call my pretty girl, pretty.
So baada hapo nikaja nikatafuta zile frequency ambazo mimi sizihitaji.
I call my pretty girl, pretty girl, I love her when you feel it bad. Every got it when you are here. You are about this real, be about it real.
So hii hapa, so kwa hapa nitakuwa nakata kipande kikubwa kidogo kwa ujumla, ili kusudi inipunguzie ile tabu ya kuvinyonga vingi vingi hivi viwe vingi vingi viwe vingi viwe vingi vingi. Kwa hiyo nilichokifanya ni ku multiband hapa, make as a dynamic. Kwa maana yake hapa sasa hii itakuwa inafanyaje? Itakuwa ina multiband.
I call my pretty.
So multiband kazi yake itakuwa inakata zile frequency ambazo mimi nitakuwa sizihitaji kwa moja kwa moja kuliko nianze kukata mimi mwenyewe. Kwa sometimes unaweza kutumia multiband kwa ajili ya kufanya mambo ya marahisi kidogo.
I call my but you got whatever, but you got a love when you feel it better.
So nikaja na upande wa pili.
I call my but you got whatever, but you got a love.
So nadhani unaona hicho kimluzi ni noma. So ina pia tai multiband.
I call my but you got whatever, but you got a love when you feel it better. Every got it when you are here, you are.
So na hichi kipande kingine tika kwenye bell, so tutaangalia.
I call my but you got whatever, but you got a love.
So hiyo nao hatuhitaji. Kwa hiyo tuta make dynamic, maana yake hapo ndio tuna multiband.
I call my but you got whatever, but you got a love when you feel it better. Every got it.
Okay, na baada ya hapo natoaga hizi.
I call my but you got whatever, but you got a love when you feel it better.
Yes, sababu sizihitaji hizo na nitakuja kuziweka mimi mwenyewe. Kwa tukisikiza kwenye sound
I call my but you got whatever, but you got a love when you feel it better. Every got it when you are here, you are about this real, be your body real, be your body real. I will love is real, baby love is real.
tayari kuna kitu kinakuwa kinapatikana. Na kitu kingine, baada ya kutumia hii EQ ya kwanza kwa ajili ya kutoa matatizo katika vocal yangu, lakini pia nitumie EQ ya pili kwa ajili ya ku shape ile sound. Kwa hiyo nilikata hizi lows za mwisho kabisa sababu nilikuwa sizihitaji.
I call my I call my but you got whatever, but you got a love when you feel it better.
Na nikizima,
Every got it when you are here, you are about this real.
so inanipa au clean katika vocal yangu, lakini nika boost high kidogo
I call my but you got whatever.
na nikaja nikakatakata hizi low sababu bado nilikuwa nasikia kuna sauti chafu ambazo sizihitaji.
I call my but you got whatever, but you got a love when you feel it better.
So nikizima,
Every got it when you are here, you are about this real.
kiwasha, ya so inakuwa inatuongezea vitu kwenye biti.
I call my but you got whatever, but you got a love when you feel it.
Tayari vocal unakuwa unaisikia inakuwa inakuja katika form nzuri. Lakini kitu kingine kaja kutumia fresh air, so kwa ajili ya kuipa ladha sasa ile vocal yangu, kuweka zile presence.
I call my but you got whatever, but you got a love when you feel it better.
Kizima
Every got it when
pia sikuweka sana, sababu kuweka sana pia inakuwa inaumiza. Ngoja niongeze, utaisikia.
I call my but you got whatever, but you got a love when you feel it.
So niliweka kulingana na ambavyo mimi nilikuwa nataka. So wewe ukifuatilia hizi procedure vizuri, that means utakuwa unaelewa unapokuwa na mix vocal zako ni kitu gani ambacho unakuwa unataka, na pia nini cha kufanya ili upate hicho kitu ambacho unachukua unakitaka. So the point is lazima uelewe tunaanzia wapi. Lazima kwanza vocal yako uelewe kama ina makelele to makelele, kama ni ya kuipitch basi unaweka auto tune. Baada hapo unafanya EQ, unafanya de-esser, compression, saturation, then unakuja kwenye AB ambako kwenye reverb and delay. Okay.
I call my but you got whatever, but you got a love when you feel it better. Every got it when you are here, you are about this real, be your body real, be your body real.
So kwa tukisikia kwenye beat,
I call my but you got whatever, but you got a love when you feel it better. Every got it when you are here, you are about this real.
so that was nice. Tunakuja, so kitu kingine ambacho nitumia ni hii smooth, ambayo hii nimetumia kama de-esser. So kama hii hauna, unaweza ukawasiliana na mimi na ukaipata moja kwa moja bila hata shida yoyote. So nitumia tu preset hapo za clean up the little vocal harshness. Yes. Yeah, so kwangu mimi inakuwa ni the better zaidi. So baada ya hapo nikaitumia kama de-esser, nikaachana na, lakini de-esser zipo nyingi za kwenye wave nadhani zinajulikana zile kwa ajili ya kukata zile tss, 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 zipo nyingi, lakini mimi nilitumia hiyo hapo. Okay. So sorry, nitarudi, naomba nipokee simu one time. Okay, I'm back. Sorry by the way, unajua tena kazi zetu na changamoto. Kwa hiyo tunaendelea na kitu kingine ambacho kuja kutumia hapa ni Magma. Lakini hivi vitu vinapatikana katika wave namba 14, and also kama una wave namba 14, contact with me, namba zangu zipo chini hapo, utaweza kuipata. Ndio na vitu kama hivyo hapa. So nitumia hii kama distortion kwa ajili ya kuleta character katika vocal yangu. So tusikilize kazi yake jinsi ambavyo inafanya.
I call my but you got whatever, but you got a love when you feel it better. Every got it when
So nikizima,
I Come pretty girl, pretty boy, pretty girl, I love when you feel the bed.
Nikiwasha
Every girl, when you are here, you are body real, me your body real, me your body,
labda ningeiongeza ndio ngeweza kuelewa nafanya kazi gani.
me your body real. I will love
Okay.
you. Body vision like you when you rock to my dicky.
Ngoja tuiongeze hapa. Okay.
Body vision like you when you rock to my dicky. Love it when you bump, bump, bump like a sweetie.
So inakuwa inaleta ile, yani hii ni vibe, okay? Hii ni vibe, so inaleta vibe. Inaonekana mwamba amechangamka vizuri, ameshiba vizuri, lakini unakuwa usitumie nyingi sana.
Body vision like you when you rock to my dicky. Love it when you bump, bump, bump like a sweetie. Like a lollipop when you love to na fiti. Bobby, Bobby, baby, when you put it, I'm a freaky.
Okay, so kwenye beat.
Body vision like you when you rock to my dicky. Love it when you bump, bump, bump like a sweetie. Like a lollipop when you love to na fiti.
Okay, that was nice. Tutakuja. So kitu kingine hapa kwa kutumia ni macompressor. Yeah, tukatumia, by the way inaitwaje? V compressor. So it is the best compressor. Compressor zipo za aina nyingi sana, lakini cha muhimu lazima ujue matumizi ya compressor ndio unaweza ukaweza kutumia compressor aina yoyote. So kama una tatizo lolote kwenye masuala ya compressor, basi acha kwenye comment ili mimi niweze kuja kujua nitahiti kwenye point gani. Lakini ratio nitumia 1:3, rhythm tumia auto, hapa kwenye limiter so nikaweka 6.5, hapa kwenye input nikaweka 8.8 na kwenye output nikaweka 7.8.
Body vision like you when you rock to my dick.
Lakini hizi zinakuwa on,
Body vision like
hizo lazima. Lakini hapo kwenye upande wa diisa unaacha on.
body vision like you when you rock to my dicky. Love it when you bump, bump, bump.
So kwenye beat,
Body vision like you when you rock to my dicky. Love it when you bump, bump, bump like a sweetie. Like a lollipop when you love to na fiti. Bobby, Bobby, baby, when you put it, I'm a freaky, yeah. You
okay, so ili vocal iweze kukaa vizuri, sometimes use two of compressor. Kwa nikatumia compressor pili kwa ajili ya kuleta unapotumia compressor mbili, that means compressor moja ukitumia sana kwenye mambo mengi ina tabia ya kuleta shida katika vocal. So hakikisha hiyo moja inakuwa unaipa nafasi kidogo, na ya pili pia inakuja inakazia. Kwa hiyo that means programs zinakuwa zinakaa kwenye msawazo, maana hizi programs kwa lugha ya kitaalamu tunaziita ni engine. So engine zinapobebana sana, engine moja inapobeba mzigo mkubwa, that means inakuwa inazidiwa. Kwa hiyo make sure kwamba unakuwa unatumia engine zaidi ya moja kuhakikisha kwamba moja inakuwa ina support ile nyingine, okay?
body vision like you when you
So nikatumia hii kwa ajili ya kusupport ile nyingine.
body vision like
So nikizima,
body vision like you when you rock to my dicky. Love it when you bump, bump, bump like a sweetie.
nikiwasha,
Like a lollipop when you love to na fiti. Bobby, Bobby, baby, when you put it, I'm a freaky, yeah.
so hii nimeseti tu kwa ajili, lakini nilikuwa nataka isigonge minus 3 hapa, so icheze hapa. So hichi ndio kiwango kizuri, lakini pia katika kucompress vocal yako, japo inaweza kagonga mpaka huko kwenye 7, lakini mimi nitaka igonge hapa kwenye 3 kwa sababu sikutaka ifike sana huko kwa mfano.
Body vision like you when you rock to my dicky. Love it when you bump, bump, bump like a sweetie. Like a lollipop when you love.
So inakuwa inakamata, afu inakuwa ina kwenye kuachia kwake inakuwa mimi hainiridhishi katika masikio yangu. Kwa make sure na wewe pia unakuwa unasikiliza ili kuweza kupata kile kitu ambacho unakuwa unakihitaji kwa uzuri zaidi, sio kwa kuiga kwa mtu fulani.
Body vision like you when you rock to my dicky. Love it when you bump, bump, bump like a sweetie.
So tuende kwenye mdundo huu.
Body vision like you when you rock to my dicky. Love it when you bump, bump, bump like a sweetie. Like a lollipop when you love to na fiti. Bobby, Bobby, baby, when you put it, I'm a freaky, yeah. You what you what you want, you what you body boy, you what you pretty boy, you bitty bitty boy, all of you bitty boys, you bad is for the boy.
So make sure siku zote unapokuwa unafanya compression, huu mshale lazima ucheze. Kama huu mshale ucheze, that means brother, compressor yako itakuwa imekufa. So make sure compressor inakuwa inacheza ili kusudi hapo itakuwa inaonyesha kwamba compressor yako inakuwa inafanya kazi. Lakini kama utakuwa unafanya compression lakini hii haichezi kama hivi,
Yeah, body bitch like you when you rock.
hapo utakuwa umezingua. So make sure compressor yako inakuwa mshale unacheza. Yeah.
Yeah, body bitch like you when you rock to my dicky. Love it when you bump, bump, bump like a sweetie.
Yes, hapo utakuwa umetisha zaidi.
Yeah, body bitch like you when you rock to my dick.
Okay.
Yeah, body bitch like you when you rock.
Another one things ni kwamba tunakuja kwenye hichi kitu cha mwisho hapa, CLA vocals. Hii nitumia kwa ajili ya kupata stereo au doubler tunasema. So na hii kama ningekuwa nilikata low kidogo, lakini hapa katikati sijagusa kabisa.
Yeah, body bitch like you when you rock to my dicky. Love it when you bump, bump, bump like a sweetie. Like a lollipop when you love to na fiti. Bobby, Bobby.
So kazi ya stereo ni kuleta, inatanua vocal, yani vocal inafanya inaenea kwenye speaker. So make sure unakuwa unatumia hii kwa sababu hii ipo katika category nyingi, kuna doubler, kuna hii stereo, kuna hizo turbo doubler, ziko nyingi nyingi sana. Sikutumia flanger humu kwa sababu na vocal ya mwana hip hop kama anakuwa hajawekwa autotune, tumia flanger kwenye kumpa ladha, lakini kama amewekwa autotune basi make sure chana na flanger.
Yeah, body bitch like you when you rock to my dicky.
So first of all nikaja kuweka delay ya hapa. Okay, delay ya hapa nikaweka hapa 25.3, lakini nikaja delay yangu nikaiside chain. Yeah.
Yeah, body bitch like you when you rock to my dicky. Love it when you bump.
So umeona hapo kwamba pale inapokuwa jamaa anaongea reverb na maana delay inakuwa isikiki, lakini akinyamaza delay inakuwa inasikika.
Yeah, body bitch like you when you rock to my dicky. Love it when you bump, bump, bump like a sweetie. Like a lollipop and when you love to na fiti. Bobby, Bobby, baby, when you put it, I'm a speaking, yeah. Oh, you but you but you but you but you body boy, you but you pretty boy, you bitty bitty boy. I let you bitty boss, you bad is for the ball. I let you get the money, you want it for my car. I give a shit the money, money.
So that was nice. So that is we call professional mixing, kwamba frequency zinakuwa ziingiliani na mazagazaga yote. So tusikilize delay inavyoenda.
Yeah, body bitch like you when you rock to my dicky. Love it when you bump, bump, bump like a sweetie. Like a lollipop and when you love to na fiti. Bobby, Bobby, baby, when you put it, I'm a speaking, yeah. Oh, you but you but you but you but you body boy, you but you pretty boy, you bitty bitty boy. I let you bitty boss, you bad is boy, you bad is boy.
So pale ambako mwamba anachana baki zinatulia, pale ambako mwamba akitulia baki zina blow up. So make sure unakuwa unazingatia vitu kama hivi hapa, na nilikuwa nimeshaelekeza namna ya kuside chain. So kama labda umesahau na unataka nirudie video, acha kwenye comments, nitakwenda ku release tena video nyingine kwa ajili ya kuelekeza hii. So the next one ilikuwa ni reverb. So hii pia ni hii si ya side chain, nimeweka tu, lakini nikaiseti kwenye 2.1, I think I like that. Nika hii kwenye high high nikatoa kwa sababu nikapunguza high, zina tabia ya kupambana na vocal, so make sure zinakuwa zinatoka. Lakini baada hapo nikaja nika EQ reverb yangu.
Yeah, body bitch like you when you rock to my dick.
So ndio maana tunaambia reverb tuzitumie katika group la send, kwa sababu huku unaweza uka EQ. Umeona huku kuna frequency ambazo hazihitajiki.
Yeah, body bitch like you when you rock to my dicky. Love it when you bump, bump, bump like a sweetie. Like a lollipop.
So reverb inapiga hapo kati. Sasa kama inapiga hapo kati, that means hizi zote za huku zinakuwa hazihitajiki. Kwa hiyo lazima ukate reverb yako ili kupata ile smooth. Sasa wengi tunakuwa tupate ile reverb ambayo inaeleweka, kwa sababu tunakuwa tunasahau kuweka reverb kwenye send, mwingine anaweka reverb katika group mumu na nini na nini, yani inakuwa mambo mbanga na mbanga, lakini vitu vinatakiwa vijitenge sana.
Yeah, body bitch.
So tusikilize kitu kwenye mdundo huu.
Yeah, body bitch like you when you rock to my dicky. Love it when you bump, bump, bump like a sweetie. Like a lollipop when you love to na fiti. Bobby, Bobby, baby, when you put it, I'm a speaking, yeah. Oh, you but you but you but you but you body boy, you but you pretty boy, you bitty bitty boy. I let you bitty boss, you bad is for the ball. I let you
So we get the good vibe, we get the good vocal, the good beat, lakini beat haiko mixed na sipo kwa ajili ya kuelekeza mambo ya beat ya mixing. Leo nakuelekeza namna ya kupata vocal professional. So another one things ilikuwa ni reverb ya pili kwa ajili ya kusupport ile reverb ya kwanza, and I'm doing the same things katika ile reverb ya kwanza vile vile kwa ajili ya kukata zile frequency ambazo nilikuwa sizitaki.
Yeah, body bitch, I like it when you roll to my dicky. Love it when you bump, bump, bump like a sweetie.
So hizi zote nimeziweka katika send. So make sure reverb zako zinakaa katika send ili kupata ile perfect vocal.
Yeah, body bitch, I like it when you roll to my dicky. Love it when you bump, bump, bump like a sweetie. Like a lollipop when you love to na fiti. Bobby, Bobby, baby, when you put it, I'm a speaking. Yeah. Oh, you but you but you but you but you body boy. You but you pretty boy. You bitty bitty boy. I let you be the boss. You bet is for the ball. I let you get the money. You want it for my car. I give a shit the money, money, but money, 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 money.
So how do you think, my friend, kwamba yes, this is good mixing, good vibe. So let's try to the mastering. Unajua siku zote ili kitu chako kionekane ni kikali, lazima ufanye mastering pia. Bila mastering kugusa kidogo tu inakuwa inakaa sana. Ila kitu kingine cha msingi ni kwamba hakikisha unapokuwa kabla hujafanya mixing, hizi vitu vyako umepiga tiki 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 mpaka kwenye group tiki, then nenda kazi linki zote zilinki papo pamoja, sawa. So then baada hapo upunguze, kwa sababu hizi zinakuwa ziko hivi center 0 0. Usifanye mixing hizi zikuwa 0 0, that means kunakuwa hakuna headroom. That means panakuwa hakuna headroom. Sasa kama kuna headroom utafanya mixing gani? Kwa hiyo lazima hizi upunguze mpaka pale ambapo unaona inakupatia vocal, inakupatia utulivu mzuri, na make sure kwamba hichi kidude cha master kinakuwa kinapiga hadi hapa kwenye center. Twende hapa. So that was nice. Inakupo umetisha zaidi. Hata ukija kufanya mastering huku basi mambo yanakuwa bien. Unaona ambacho kinakwenda kutokea kama unapata mastering kali, basi maana yake ni kwamba tumefanya mixing kali. Kama mastering itakuwa kipengele, basi that means tutakuwa tumefeli kwenye mixing. Let's listen.
Yeah, body bitch, I like it when you roll to my dicky. Love it when you bump, bump, bump like a sweetie. Like a lollipop when you love to na fiti. Bobby, Bobby, baby, when you put it, I'm a speaking. Yeah. Oh, you but you but you but you but you body boy. You but you pretty boy. You bitty bitty boy. I let you be the boss. You bet is for the ball. I let you get the money. You want it for my car. I give a shit the money, money, but money, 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 money.
So that was nice. Muziki ume blow up, the vocals zimetulia. So hapo unaweza kupata chance labda ya kuongeza muziki wako, kwa sababu bado unaona nafasi ni nzuri na vitu vimepoa. So unaweza tumie ndogo kidogo, tukuze hii tuweze kuona vizuri. 100, okay, tumie 100.
Yeah, body bitch, I like it when you roll to my D.
So nadhani unaangalia hapa kiwango cha muziki wako ambacho kinakuwa kinatoka. Unaona bana, sababu tuna headroom, basi tuna nafasi zaidi ya kuweza kuboost muziki wetu.
Yeah, body bitch, I like it when you roll to my dicky. Love it when you bump, bump, bump like a sweetie. Like a lollipop when you love to na fiti. Bobby, Bobby, baby, when you put it, I'm a speaking. Yeah. Oh, you but you but you but you but you body boy. You but you pretty boy. You bitty bitty boy. I let you be the boss. You bet is for the ball. I let you get the money. You want it for my car. I give a shit the money.
So naona hata kama nikiongeza muziki wangu still Vocals blow up, beat tu ndo haiko mixed, lakini beat kama mixiwa, yani vitu vinakuwa kali, vinakuwa vina sound better and better and better, ukizingatia zile swag ambazo nimekuelekeza, kwa sababu unaona hapa tayari muziki wetu unagonga hapo kwenye 9 mpaka kwenye 6, so that ni kiwango kizuri kabisa cha wewe kuweza kuupload ngoma zako katika digital platform, na hii nilikuwa nimeshaielekeza namna ya kutumia. So make sure una follow hizi instruction za kusaidia na utaweza kutoboa kwenye masuala mazima ya mixing. Naitwa Talent all the way from Dar es Salaam 44. Nakumbusha kusubscribe, kulike, comment na kushare. See you at the next video. Ciao.